Ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Viongozi wa dini hapa nchini pamoja na Watanzania kwa ujumla wameshauriwa kujenga utamaduni wa kuchukia uchafu katika maeneo wanamoishi, jambo ambalo litawasaidia wao wenyewe kuepukana na magonjwa yanayosababishwa na kuishi kwenye mazingira machafu. Kiongozi wa taasisi ya dini ya Kiislamu ya Shia Ithna Sharia, Sheikh Hemedi Jalala, ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipoongoza zoezi la kufanya usafi wa mazingira katika eneo la Kigogo kwa lengo la kuweka maeneo hayo katika hali ya usafi.
Kitu chochote kinachopelekea madhara, kitu hicho ni haramu. Kwa hivyo jambo la usafi ni jambo la mabadiliko, jambo la usafi ni jambo la kiutu, jambo la usafi ni jambo la kiwanadamu. Na Al-Imamu Al-Hussein ambaye tunakumbuka mabadiliko yake, tunakumbuka shahada yake na kifo chake, tumetoka kwa ajili ya usafi kwa kumuunga mkono yeye, na tunatoa mwito vile vile kwa Watanzania wote wapenda usafi wa Tanzania, tuwe na sifa ya kupenda usafi, tuwe na sifa ya jiji letu kusifiwa ni jiji safi, na mwisho tupate ushindi kutoka sehemu tofauti, ya kwamba ni watu kwanza tumefuata maelekezo ya dini zetu, lakini pili vile vile tumefuata vigezo vya kimataifa vya kuishi katika jiji lililokuwa safi.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Meneja ufuatiliaji wa tathmini wa mradi wa taarifa kwa maendeleo ya jamii DLI jijini Dar es Salaam, Dr. Godfrey Chambua amewataka Watanzania hususan vijana kuwasilisha mipango ya miradi yenye lengo la kutatua changamoto mbalimbali ndani ya jamii ili miradi hiyo itekelezwe kwa kuwa na mpango wa ajira. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam kuhusiana na awamu ya kwanza ya kuwezesha miradi 12 ya ajira, biashara na huduma, Dr. Chambua amesema hata mifumo ya kisayansi pia inapokelewa na kuwezeshwa.
Jumla ya fedha tuliotoa kwa washindi 12 wa dirisha la kwanza ilikuwa fedha za Kitanzania milioni 568. Ilikuwa ni chini ya lengo kwa sababu hakukuwa na mshindi kutoka taasisi au kampuni aliyeibuka kwa dirisha la kwanza, huenda akatokea katika dirisha la pili. Lakini niendelee kuchukua nafasi hii kutoa shime kwa Watanzania, kwa vijana wabunifu waingie katika tovuti yetu ya DLI, waangalie hilo shindano, waangalie changamoto, na ikiwa mna nyinyi waandishi wa habari mlete mawazo yenu jinsi gani tutatua changamoto za data katika nchi yetu.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja duniani leo, kampuni ya mawasiliano ya simu nchini Tanzania ya Tigo imesema wateja wake wana wajibu wa kujivunia mtandao huo wa mawasiliano ya simu ambao kwa sasa umeboresha zaidi huduma zake. Akizungumza katika duka la Tigo lililopo Mlimani City, meneja wa huduma kwa ubora wa Tigo Bi Mwangaza Matotola amewataka wateja wa mtandao huo kukaa mkao wa kupokea zawadi nyingi pamoja na promotion mbalimbali katika kuelekea msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka.
Ujumbe kwa wateja ni kwamba waendelee kutumia huduma zetu za Tigo, waendelee kutumia vifurushi vyetu, waendelee kutumia kuna kuenjoy 4G nchi nzima, lakini pia wasisite wakiwa na shida yoyote kuendelea kutembelea maduka yetu, kupiga simu namba 100 na pia kututembelea katika huduma mitandao ya kijamii.
Tigo is the best.
Umeshawahi kushiriki promotion zozote za Tigo?
Jaza ujazwe. Kila siku napata MB bure, sinunui. Jaza kila siku kifurushi, napata MB nyingi na chati na download. Okay, yani nafurahi kwa kweli.
Sasa una ujumbe gani kwa wale ambao bado hawajajiunga na Tigo?
Yani hawajachelewa, wawai. Tigo is the best.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.